The International Criminal Court is now in session.
Ikiwa ni zamu ya mawakili wa utetezi kumhoji shahidi wa 12 wa mashtaka, uzoefu wake katika masuala ya kisiasa ulidadisiwa haswa kutokana na ushahidi wa awali kuhusu maneno ya uchochezi dhidi ya makabila mengine aliyoyasema alisikia katika mikutano mitano ya kisiasa. Kinaya kikiwa hakuwa na umakinifu katika siasa.
Can you mention the names of any other people that were spoken about on the ODM side in those campaign meetings?
Siwezi nikataja watu wengine, lakini mimi nilikuwa shabiki wa ODM.
But you woke up quite early and traveled to different political campaigns. Why on earth would you do that if you were not interested in politics?
Nilikuwa nikihudhuria ili nisikie wakubwa wetu wanatuelekeza wapi tutapiga kura wapi kwa nani.
Swala ibuka likiwa vipi viongozi wa ODM waliohudhuria mikutano katika eneo la Nandi Hills walichochea makabila mengine kufurushwa ilhali vigogo wa ODM walikuwa wa makabila mbalimbali.
Nilisapoti ODM katika hizo campaign, na kwa wakati huu sioni hata haja ya kusapoti chama kingine chochote.
And the reason you joined the ODM is that you were attracted to the manifesto and the policies that the ODM were speaking about.
Iko hivyo,
A government for all Kenyans. Is that right?
ilikuwa hivyo.
Kinaya kikiwa kwa licha ya madai ya uchochezi, shahidi huyo alimpigia kura Henry Kosgei ambaye anadai alichochea wafurushwe. Tena vipi yeye Mluhya afurushwe ilhali Musalia Mudavadi, naibu wake Raila Odinga, alikuwa wa ODM?
The Honorable Musalia Mudavadi. He was running as vice president.
Ndio naweza kusema nilikuwa namsikia.
He was a member of the so-called Pentagon, the leadership of the ODM political party.
Ndio nilisikia.
Wakili wa Sang Katwa Kigen aliibua maswali kuhusu ufahamu wake wa lugha ya Kikalenjin. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.